Wa min suwari al-mukhalafati fi tauhid al-uluhiyya, katika sura za mukhalafa wao, mikhalafa yao katika tauhid al-uluhiyya, at-tahwinu min sha'ni al-mukhalafati fi tahqiqi tauhid al-uluhiyyah wa wasailihi. At-tahwinu min sha'ni al-mukhalafati, kudogesha jambo la mikhalafa linalopatikana kwa watu ambao linalopatikana katika kuhakikisha tauhidul uluhiyya na zile njia zinazomfikisha mtu katika tauhidul uluhiyya. Yani Muislamu anatakiwa ahakikishe tauhid al-uluhiyya iwe imesimama vizuri. Unaweza ukawa unalingania tauhidi, wakwambia ye mmekaa mnalingania tauhidi tu kila siku tauhidi tu, umma unateketea huko, hamuongelei kuhusiana na uchumi, wakina mama wanazalishwa na makafiri, wazi, na mfano kama huo. Wanadogesha jambo la tauhid. Hatusemi kwamba haya mengine ni mambo muhimu, kama sio mambo muhimu, lakini mambo muhimu huwa yanatangulizwa kwa daraja. Linaanza lile muhimu zaidi, kisha linafuata umuhimu, muhimu, muhimu mpaka mwisho. Kwa kama umewahi kuona watu wanawabeza Ahlus Sunnati wal Jamaa salafiyin kuhusiana na jambo lao la kufundisha tauhidi, vitabu hivi Usul Thalatha, Qawaid al-Arba'a, Kashfu Shubahati, Masailul Jahiliya, Nawaqidul Islam, Usul Sita na vinginevyo katika vitabu vya tauhid, badala yake wanataka watu waongelee wake, wasome magazeti ya kila siku, waone nini ulimwengu unasema, waelezee watu kuhusiana na nini maisha yanavyokwenda. Basi watu hawa ni katika sura za mikhalafa yao. Fazaimu tanzim Hasan al-Banna kana yashuddu ar-rahal ila quburi al-mauta. Anasema kiongozi wa hili kundi ambaye anaitwa Hasan al-Banna, muasisi wake, alikuwa akifunga mizigo akienda makaburini. Faqad qala fi mudhakirati ad-da'wati wad-da'iya, alisema katika mudhakira wake ulioitwa ad-da'wa wad-da'iya, wa kunna fi kathiri min ayyamil jam'i allati yatasadafu anna naqidaha an naqdiha fi Damanhur. Sasa sisi tulikuwa katika fi kathiri min ayyamil jam'i allati yatasadafu aljumai, ayyamil jumai, katika siku nyingi, yani Ijumaa nyingi tulikuwa tunakwenda katika makaburi huko katika eneo linaloitwa Damanhur. Naktarihu rihlatan li ziyarati ahadi al-awliya al-aqrabin min Damanhur. Tunachagua tu, tunakwenda leo kumzuru mmoja katika mawali wa karibu ambao wako karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala katika mji huo. Fakunna ahyana nazuru Dusuqu fanamshi ala aqdamina ba'da salati subhi mubashara, tukiwa tukizuru eneo linaitwa Dusuqu ambao wamezikwa huko watu mawali, fanamshi ala aqdamina, tunatembea kwa miguu yetu baada salati subhi mubasharatan, tukimaliza sala ya subhi tunaanza mwendo. Haithu nasil hawali as-saa 8 sabahan, tukifika huko ni takriban saa 2 asubuhi. Fanaqta'u al-masafata fi 3 saati, angalia wanatembea wanakata masafa masaa matatu, wa hiya nahwa 20 kilomita, tembea takriban kilomita 20. Wanazuru wanusalli aljumaa, tunazuru makaburi na tusali Ijumaa huko. Wanastarihu baada alghadai, tunapumzika baada ya chakula cha mchana. Wanusalli al-asra, tunasali sala ya asri. Wanaudu adrajana ila Damanhur haythu nusalliha baada al-maghribi takriban, wanarejea Damanhur wanaswali huko baada al-maghribi, wanafika huko baada al-maghribi. Haythu nasiluha baada al-maghrib takriban. Kwa hiyo siku nzima ya Ijumaa wanaimaliza huko.
Wazi. Waqala al-murshid al-aam lil-ikhwan al-muslimin Umar at-Tilmisani, fala da'iya idhan litashaddud fi an-nakiri ala man ya'taqidu fi karamati al-awliya wal-luju'i ilayhim fi quburihim at-tahira. Huyu murshid al-aam, kiongozi wao huyo maikhwani Umar Tilmisani, anasema ikiwa ni hivyo kama Hasan Al-Banna alikuwa anafanya hivi, basi hakuna haja ya kuwakazia watu ambao wanaokwenda katika kuwakataza watu ambao wanaoitakidi utukufu wa mawalii na kuelekea huko kwao katika makaburi yao yaliyokuwa tahira, wadua fiha inda shadaid, na kuomba dua huko wakati wa matatizo, wa karamati al-awliya min adillati mu'jizati al-anbiya, hali ya kuwa makarama ya mawalii ni katika dalili za miujiza ya manabii. Makarama ya mawalii ni katika dalili ya miujiza ya manabii. Waqala Hasan at-Turab zaim al-ikhwan al-muslimin fi Sudan. Hasan at-Turab maarufu, kiongozi wa maikhwani kule Sudan. An ahli sunnati wal jamaa, akiwa anaongelea ahli sunna wal jamaa, innahum yahtamuna bil umuri al-aqaidiyya wa shirki al-qubur wala yahtamuna bi shirki siyasi falnatruk haula'i al-quburiyin yatufuna hawla quburihim hatta nasila ila qubbati al-barlamani. Sawa? Anasema hawa ahlus sunna wal jamaa innahum yahtamuna wanatilia umuhimu bil umuri al-aqaidiyya, mambo ya kiitikadi, mambo ya tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma was sifati, wa shirki al-qubur, na ile shirki ambayo watu wanakwenda kufanya kule makaburini, ndio wanatilia umuhimu sana. Wala yahtamuna bishirki asiyasi, wala hawatilii umuhimu ile shirki ya siasa. Shirki ya siasa kwa maana ya kuwaheshimu viongozi, ndio wanaita shirki ya siasa, kwamba ukimheshimu kiongozi basi umemfanya kuwa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, au umempa daraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu hawa wanawaita ahlus sunna wal jamaa salafiyina, ambao wapo katika kufuata miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ile miongozo ya kuwatii viongozi wanaita kuwa ni washirikina. Anasema hawatilii muhimu shirki ya siasa. Anasema falnatruk haulai alquburiyin, hebu tuwaache hawa wanaoabudu makaburi na kuwaomba mawali huko makaburini, yatufuna haula kuburihim, waende wakatufu yale makaburi ya mawali wao, kazunguke huko waombe shida zao, hata nasila ila qubbatil barlamani, mpaka tufike bungeni. Qubbatil barlamani ni kile kikao cha wanasiasa. Kama ni manispaa basi ni kile kikao ambacho wanakaa wale madiwani, sawa, na mea, naibu mea, au baraza la wawakilishi au bunge la jamhuri. Wao lengo lao ni kufika kwenye nini huko, watakaomfanya walii kuwa ni Mungu sawa, acha wazunguke huko, waombe huko haja zao, wafanye nini? Lengo letu sisi tunataka tufike wapi? Tufike kule bungeni, wazi, ambapo huko kunaamuliwa mambo. Tukifika huko tukawa sisi ndio watawala, basi shughuli yetu sisi itakuwa imefika mwisho na malengo yetu yatakuwa yamekamilika. Na nikukumbusheni miaka ya nyuma huku wanaharakati wote walikuwa ni masufi, wale wanaharakati wenyewe hasa kwa miaka ya 90 na kidogo kuja mpaka 2000 humo, yale maandamano yaliyotokea ya nguruwe, ya mabucha ya nguruwe, Matukio yake, mambo ya Dibagula, Yesu si Mungu, na matukio yake na maeneo mengineyo ambayo yamefanyika. Wengi wahusika ukiwatafuta watafute manhaji zao sufia, tena kuburiyun. Hakuna haja ya kutaja majina ya watu. Kwa watu wazima wanafahamu, na vijana wakiuliza wewe uliza kwa majina fulani na fulani. Wale wote waliokuwa ni watu wa sunna hata kabla ya kuja manhaji na kuenea kwa watu wengi, walikuwa na mambo hayo? Hawakuwa na mambo hayo. Ukiwatafuta kwenye hayo hawakuwa. Siku zote tunawakuta wana mihadharati, wanasomesha madarasani, wanawafundisha watu. Lakini masufi baada ya kutoka kwenye makaburi yao walikuwa wakikaa katika manabir wakisema, wasema hatufai, uongozi haufai, kadha wa kadha kadha wa kadha, tunadhulumiwa, mpaka kufikia watu kutoka barabarani na wengine wakafikia kupoteza uhai wama ila dhalik. Bali hata sasa pia ukiwatafuta nani katika watu waliokuwa na fikra hizo ni katika ahlus sunnati wal jamaa haqa, hutompata hata mmoja. Nasallallahu salamata wal afia. Wa min suwari al-mukhalafati fi tauhid al-asma'i was-sifati, katika sura za mikhalafa ya maikhwan wakikhalif msingi wa tauhidi ya majina Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, uquu baadhihim fi bid'ati ta'wili sifati Allah subhanahu wa ta'ala, kuingia baadhi yao katika bid'a ya kuleta tafsiri isiyokuwa sahihi ya sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sayyid Qutb fi tafsirihi surati Taha inda qawlihi ta'ala ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, akiwa tafsiri Sayyid Qutb fi dhilal al-Quran, kwa tafsiri yake ya surati Taha kwenye kauli ya Allah ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, qala wa huwa al-muhaiminu 'ala al-kauni kullihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayeuendesha na kuusimamia ulimwengu wote, ambayo tafsiri hii haijatafsiriwa na yeyote katika salafu na salih. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Imam Malik anasema al-istiwa'u ma'lum wal kayfiyatu majhula au al-kayfu majhul was-su'alu anhu ay 'an al-istiwa'i bid'ah. Wanasema al-istiwa'u ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi amestawi, bimaana ala wartafa'a, ala wartafa'a. Al-istiwa'u fi al-lugha bimaana ala wartafa'a. Kwa hiyo salafuna salih yufassiruna hadhihi al-kalima bihadha al-ma'na, ala wartafa'a, ar-rahmanu ala al-'arshi istawa. Naam. Lakini Sayyid Qutb akasema al-istiwa'u huna huwa madha? Al-muhaiminu ala al-kauni kullihi. Ala al-arshi istawa, ay wal-istiwa'u ala al-arshi kinayatun an ghayati as-saytarati wal-istila'i, kinayatun an ghayati as-saytara, kama ni kinaya ya ule mwisho kabisa wa kutawalia na kumiliki. Tafsiri hii inaonyesha kwamba watu hawa wana mikhalafa mingi sana katika tauhidu al-asma'i wa as-sifati.